Wazo la mtu kufa mara moja linaweza kuelezeka, mara mbili linaweza kuvumilika, lakini je, mtu akifa mara sita na kila mara akafufuka? Je, unaweza kusimama uso kwa uso na maiti inainuka kutoka kwenye jeneza, macho yake yakikutazama? Hii si hadithi ya kubuni, bali ni simulizi ya kweli ya mwanaume ambaye kifo kimeshindwa kumshinda mara kwa mara na maisha yake yamegeuka kwa kitendawili kinachowatia watu hofu na mshangao wote wanaomfahamu. Amekufa si mara moja, si mara mbili au mara tatu, bali mara sita na zote aliweza kufufuka. Kuna siku watu waliogopa sana na kumchukulia kuwa ni tatizo. Waliamua kumchoma ndani ya nyumba yake ili kuona kama angeweza kufariki. Kabla sijakupeleka kwenye video hii, jina langu naitwa Nicholas Mwita, ama ukipenda niite Kamanda, na hii ni JULY Media. Basi twende kazi. Naitwa Ismail Aziz, nina umri wa miaka 40, ninaishi Ukerewe nchini Tanzania. Nilizaliwa na ndugu, lakini sasa niko peke yangu, sina mke wala watoto. Kwa sababu ya magumu ambayo nimekumbana nayo, sikukulia katika familia tajiri, tulikuwa maskini sana, sikuweza kuendelea na elimu, jambo ambalo liliathiri nafasi yangu ya kuwa tajiri au kupata kipato au kuwa na mafanikio kama watu wengine. Licha ya ndoto zangu za kuwa tajiri, magumu ya maisha yalifanya hilo lisiwezekane. Kwa sababu nilikulia katika mazingira magumu, ilibidi nikabiliane na maisha, kufanya kazi kwa bidii nikiwa peke yangu. Kwa kuwa hakukuwa na mtu wa kunipa kila nilichohitaji, sikuweza kuwategemea wazazi. Hata hivyo, kadri nilivyokuwa mkubwa, changamoto za maisha zilizidi kuongezeka. Wakati mmoja nilipokuwa kazini, nilipata ajali mbaya sana. Kila mtu aliyeiona alidhani maisha yangu yameisha. Walinipeleka hospitalini nikiwa katika hali mbaya, na tulipofika madaktari waliwaambia marafiki pamoja na jamaa zangu kwamba nilikuwa tayari nimefariki dunia. Ndugu zangu na watu wa karibu wa familia walikubali kuwa walikuwa wamenipoteza. Walinipeleka kwenye chumba cha kuhifadhia maiti. Sikutambua kilichokuwa kikiendelea mwanzoni, lakini niliamka nikihisi baridi kali. Kwa bahati nzuri, chumba hicho hakikuwa kimefungwa na kilikuwa na mili ya watu wengi waliolazwa katika masanduku. Nilipoamka na kuanza kutembea, sikuwa na fahamu kamili, lakini niliona kila mtu akinitazama kwa mshtuko. Familia yangu ilikuja haraka kunichukua na kunirudisha nyumbani. Hii ilikuwa habari ya kushtua kuona mtu aliyekufa akifufuka, jambo linalosikika kwenye vitabu tu au kwenye movie. Familia yangu kwa upande mmoja walifurahi kuniona nikiwa hai, lakini kwa upande mwingine hili lilileta mkanganyiko na hofu kubwa kwa wale waliokuwa tayari wameandaa mazishi yangu. Tulipofika nyumbani nilikuta watu wengi sana, lakini waliponiona mara moja wakaanza kukimbia. Tayari walikuwa wameanza taratibu za mazishi kwa sababu kila mtu alikuwa amekubali kuwa tayari imefariki dunia. Watu walianza kudhani mimi ni mzimu, ndio maana wengi walinikimbia mara tu waliponiona. Baada ya hapo maisha yaliendelea, lakini watu hawakuamini kuwa mimi ni mtu halisi. Badala yake wote walidhani mimi ni mzimu, na wengine hata waliniogopa kutokana na yale niliyopitia. Kadri siku zilivyopita ndivyo matatizo yalivyozidi kuongezeka, kila moja likileta changamoto mpya na kuzua hofu kwa walionizunguka. Matukio ya pili yalikuwa magumu kuelezeka kwa akili ya kawaida ya mwanadamu. Wakati huo nilikuwa nikiugua malaria. Nilikuwa nimeugua sana kwa siku nyingi nyumbani bila mtu wa kunihudumia. Hali yangu ilipozidi, watu walinipeleka kwa daktari. Ugonjwa ulikuwa umeongezeka sana na nilikuwa katika hali mbaya sana. Madaktari walitangaza kuwa nimefariki. Familia yangu mara moja iliandaa jeneza. Hata hivyo, mara tu waliponiweka ndani, niliamka na kugundua kuwa bado nipo hai. Hawakuamini, kwani ilikuwa ni mara ya pili kutokea. Walileta madaktari ili kuthibitisha kuwa bado nipo hai.
Hata wazazi wangu hawakuamini kwamba mtu anaweza kufa na kufufuka zaidi ya mara moja. Hili lilinitia shaka pia nami, na kwa sababu ya wachawi wengi katika eneo letu, watu walianza kunichukulia kama mchawi. Jirani mmoja anayeitwa Alimasi, yeye anasema, nilizaliwa hapa na ninamjua mtu huyo vizuri sana. Uzoefu wake unatisha kiasi kwamba mimi mwenyewe hadi wakati huu bado ninamwogopa. Ulichokisikia sio cha uongo, maana niliona kwa macho yangu. Tulikuwa tumekuja kumzika, lakini kabla ya sherehe kuanza alitoka kwenye jeneza. Kila mtu pale alikimbia mara moja, na kwa sababu inatisha kuona mtu unayemjua amekufa akifufuka mara zote. Hii haikuwa mara moja peke yake. Hata baada ya hapo aliendelea kuleta mkakanyiko kwa sababu kulikuwa na matukio mengine aliyokufa na kufufuka. Kwa mara ya tatu tulipokuwa safarini, Aziz anaendelea kusimulia, gari letu liligongana na gari jingine lililobeba mafuta na nikazimia. Gari hilo liliwaka moto, lakini cha ajabu, bado wakati huu pia nilinusurika. Madaktari walianza kuogopa kwa sababu nimekuwa mbele yao mara nyingi. Nilirudi nyumbani na maisha yakaendelea, lakini safari hii niliishi peke yangu kwa sababu familia yangu ilikuwa mbali. Haikuishia hapo. Mwaka uliofuata nikiwa shambani niliumwa na nyoka. Nikiwa sina mtu wa kunisaidia, nilienda kwa daktari baada ya sumu kusambaa mwilini mwangu. Haikuchukua muda mrefu, daktari wakasema nilikuwa nimefariki. Wakati huu nilikaa siku 3 katika chumba cha kuhifadhi maiti, muda mrefu kuliko vifo vyangu vyote vya awali. Watu wengi wakiwemo familia yangu waliamini kuwa nimekufa kweli, wakakusanyika na kupanga mazishi. Hata hivyo, siku walioenda kuchukua mwili wangu hospitalini ikawa ni siku ya kutisha zaidi, kwani hata siku hii walinipata nikiwa hai walipofungua jeneza. Haikuishia hapo, miezi michache baadaye nilianguka kwenye shimo la choo na kutolewa nikiwa nimefariki, lakini pia niliinuka tena. Kila mtu alikimbia kwa hofu. Hii ilikuwa mara 5 kwa mimi kufa na kufufuka katika eneo hilo. Watu walianza kunichukulia kama mchawi, huku wengine wakiamini ninalindwa na ulinzi wa Mungu. Mara ya mwisho wanakijiji walijaribu kunimaliza kwa kunichoma ndani ya nyumba. Nikiwa nimenaswa ndani, moshi ulinifanya nishindwe kupumua. Watu wengine walikuja kunisaidia, lakini walinikuta tayari nimekufa. Niliamka tena katika chumba cha kuhifadhi maiti. Kufikia wakati huu, ndugu na watu wengi walikubali kuwa mimi sio mtu wa kawaida na kwamba nisingekufa isipokuwa Mungu akitaka. Hadithi ya familia yetu inasema kuwa babu yangu aliwahi kufa na akafufuka mara moja. Lakini leo ninaishi maisha ya upweke, nikiishi katika nyumba ndogo ya zamani isiyo na majirani. Nafanya kazi zote peke yangu, kila siku ni siku ngumu kwangu, lakini bado ninaendelea kuishi licha ya kutengwa na majirani. Je, kutoweza kufa kwangu ni tatizo kwa wengine au ni mtazamo kwa watu walio karibu nami? Kwa ujumla sina tatizo na mtu yoyote, najua kuishi na watu vizuri na sijawahi kusikika nikifanya jambo baya. Watu wananihofia kwa sababu ya yaliyotokea, lakini mimi si mtu mbaya. Binafsi hata mimi mtazamaji wangu namwonea huruma Ismail kwa sababu si mtu mbaya, bali ni matatizo tu aliyokumbana nayo yanayofanya watu kumkimbia na kumtenga. Hata hivyo Ismail anasema, sijutii kuwa hivi, lakini nina wasiwasi kwamba sitakufa kwa sababu kila nikifa narudi. Sifurahi tena kuishi hivi kwa sababu sipati fursa kama wengine. Watu wananiogopa, hivyo siwezi kupata kazi au kupata pesa. Naona kufa au kufufuka ni kwa neema ya Mungu. Kwa upande mmoja sina kinga ya kipekee dhidi ya kifo, bali ni zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini jinsi watu wanavyonitendea ndiyo inakuwa tatizo. Ushauri wangu ni kuishi vizuri na wengine. Hata kama una matatizo, mtangulize Mungu na usiwadharau walio karibu nawe, kwa sababu wakati mwingine kinachotokea kipo nje ya uwezo wetu.
Licha ya hali yangu, nimebaki kuwa mtu mkarimu na mpole, kwa maana sisi sote ni wa kipekee kwa njia zetu. Hatupaswi kuogopa kila kitu tusichokielewa, bali kutambua kuwa kila mtu ana mapambano yake pamoja na Mungu. Kuwatendea wengine kwa heshima kunaweza kuleta tofauti kubwa katika jamii. Wakristo wanasema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Vile vile dini ya Kiislamu inashauri kuwa tuishi kwa amani na upendo. Na hii ndio hadithi ya Ismail Aziz. Makala haya unaweza kuyapata kwa Kiingereza katika channel ya Afrimax English. Na kushukuru wewe mtazamaji wangu. Kamanda Nicholas Mwita ndilo jina langu. Usisahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine. Bye.